Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendo, chaneli yako ya Kiswahili TV, karibu sana katika mwendelezo wa tamthilia yako ya Ertugrul Diriliş, na leo nakujuza machache kati ya mengi yaliyojitokeza leo katika tamthilia yako pendo, tamthilia ya Ertugrul. Kama tunavyokumbuka, Bwana Saadettin Kapuku ameweza kufariki, lakini pia Ertugrul ameweza kuendelea na vita, na kikubwa zaidi basi tunamuona mwamba kwenye episodi iliyopita ambaye alikuwa anaitwa Noyan ameweza kurejea, na tunaona kuwa kabila lake limeweza kufanya matambiko na huyu mwamba Noyan ameweza kufufuliwa, na baada ya kufufuliwa basi Noyan anasema kuwa amekuja kumwangamiza Ertugrul pamoja na familia yake, uzao wake. Tamthilia pendo kabisa Ertugrul inaendelea vizuri na sasa imeweza kufikia katika utamu au uzuri wa hali ya juu, ikiwa ni matukio yamezidi kunoga na tamthilia basi ikiwa iko moto sana na hamna hata kipande kimoja ambacho kimeweza kuwaboa watazamaji. Na kwa sasa takwimu zinasema kwa Afrika Mashariki ndio tamthilia inayoweza kufanya vizuri ambayo inakujia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV mida na saa kama hizi. Vipi, kitu gani kitaendelea kwenye episodi ijayo baada ya Saadettin Kapuku kufariki? Na pia tunamuona Ertugrul ameweza kupata mtoto mwingine watatu wa kiume, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mwamba anayejulikana kama Bwana Noyan ameweza kufufuka. Itakuwa kuwaje kwenye episodi zinazokuja ikiwa mbaya au mtu ambaye alimuonyesha Ertugrul upinzani au vita ya hali ya juu ameweza kufufuka, ambaye ni huyu mwamba unayemtazama sasa ambaye anajulikana kama Noyan. Itakuwa kuwaje kwenye episodi zijazo? Yote yatakayojiri ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Cha msingi ni kipi? Kama bado hujajenga uaminifu wako kwa kubonyeza neno subscribe, basi hii ndio taimu yako, ndio taimu yako ya kubonyeza neno subscribe na kujenga uaminifu pindi tunapokuletea habari mbalimbali zinazotrendi, matukio muhimu, pia tamthilia na stori zingine nyingi unakuwa unazipata hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili TV. Subscribe. Basi karibu sana kwenye episodi ijayo, tuonane hapa hapa muda na saa kama hizi. Karibu sana Kiswahili TV.